Karibuni sana wapendwa wanafunzi na walimu ambao wataona kwamba ni muhimu kwa kitabu hiki cha tamthilia. Kitabu hiki kinaitwa kwa anwani The Black Hermit ambacho kilitungwa na Ngugi wa Thiong'o. Kitabu hiki kimo katika mtaala wa Wizara ya Elimu Tanzania ambacho kinatumika kwa ajili ya kujibia mtihani wa wanafunzi wa kidato cha nne. Mimi nimeamua kukitolea ufafanuzi wa lugha ya Kiswahili kama ni ufupisho ili kumsaidia mwanafunzi wa kidato cha nne ili kuweza kukipata uelewa wa kina kwa kutumia lugha yake ya Kiswahili. Mwisho wake ni dhahiri kwamba mwanafunzi atapata namna gani mawazo makuu na ya wahusika ambao yamekusudiwa katika kitabu hiki. Jina la kitabu The Black Hermit ni linajulikana kama Mtawa Mweusi, ama mara nyingine tunajua kwamba kinaitwa Mkimbizi Mweusi. Mkimbizi Mweusi, humu mna mhusika ambaye ni wa kwanza ni Remi, wa pili ni Omanje, wa tatu ni Thoni, wa nne ni Nyobi, wa tano ni Jeni, wa sita na Pasta na wa saba ni Elders. Alafu kuna leader, alafu kuna elder, first elder, second elder, elders, first neighbor, second neighbor and woman, na mwisho tunapata Olu. Kwa ujumla kitabu hiki kinamhusu Remi ambaye ni mhusika mkuu kama unavyomuona katika gamba letu la kitabu hiki. Huyu ni Remi ambaye mama yake ni Nyobi. Nyobi. Mhusika huyu yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini kabla ya kuenda kule chuo kikuu alikuwa akiishi katika kijiji cha Marua Village, ambayo pale katika kijiji cha Marua Village kulikuwa na msichana anaitwa Jeni. Yeye alimzimikia sana na kumpenda sana Jeni, na samani alikuwa anampenda sana mwanamke anaitwa Thoni. Huyu Thoni alimpenda moyoni kabisa Remi, na Remi pia akaangukia kumpenda kabisa Thoni, lakini kwa bahati mbaya kila mmoja alishindwa kumweleza mwenzake kilichokuwemo katika moyo wake. Hadi anapata nafasi ya kwenda chuo kikuu, Remi hakuwahi kumpasulia wazi wazi huyu Thoni kwamba mimi ninakupenda. Kwa hiyo ikawa sasa kila mmoja ana ile mapenzi ya kwenye moyo tu, mapenzi ya kwenye moyo ambayo yamemganda. Najua tena baadhi ya vijana wanasema kwamba domo zege, kwamba huwezi hata kuzungumza na mwenzako juu ya kile ambacho unakihisi hicho. Wakati yuko kule chuoni anapata taarifa, barua kutoka kwa mzazi wake, mama yake ambaye ni Nyobi, kwamba sasa yule mtoto wa hapa kijijini ambaye ni Thoni ameolewa ni kaka yako. Hii ilimuuma mwanzoni wakati anapokea taarifa hiyo Remi, lakini baadaye alikata shauri na kusema itakuwa alikuwa kamwe hanipendi, kwani ingelikuwa huyu ananipenda basi asingekubali kuolewa ni kakangu, au angeniambia toka kabla kwamba mimi huyu wewe ninakupenda, lakini kwa sababu tu hakuweza kuniambia mimi kwamba nakupenda, elekea actually hanipendi kabisa. Kwa hiyo yeye akajitia moyo kama hivyo, na kama maisha ya chuoni ndio anaenda nayo sasa. Amekaa kidogo, muda mdogo, anapata taarifa nyingine kwamba kaka yake amefariki kwa kupata ajali. Remi anapoondoka chuo kikuu na kwenda nyumbani kwa ajili ya msiba, Anamkuta baba yake yuko kitandani na anahuzunika sana. Anachohuzunika ni kwamba ameondokewa ni mtoto wake ambaye pia alikuwa akimpenda. Matokezo yake anamwita Remi aje pale kitandani alipo na anamwambia, according to our custom your brother's wife now is your wife. Kwa mujibu wa desturi zetu, sasa mke wa kaka yako sasa wewe ni mke wako. Hapa tunapata ile inherit widow, actually inherit widow. Na hili ndio wazo kuu la kitabu hiki ambacho kinaonyesha kwamba kuna urithi wa vizuka ambao umewagawa baadhi ya vijana katika jamii nyingi za Kiafrika. Kuna watu wana support and the other people do not support about inherit widow. Kwa hali hii inaendelea hadi inafikia ana refuse. Okay, Remi anakataa mpango huo wa kuchaguliwa mchumba, na hasa ukizingatia kwamba ye anachaguliwa mchumba ambaye ni kizuka. Kwa hiyo anaona kwamba si sahihi suala la utamaduni wa kurithi vizuka. Kwa anakataa na anarudi chuoni. Kwa chuoni anaendelea na masomo yake hadi anamaliza. Sababu tu Thony tayari yupo nyumbani anamsubiri. Kwa hiyo Remi badala ya kurudi kijijini anakimbilia mjini. Kule mjini anaishi pamoja na jamaa yake ambaye anakampani naye katika maisha ya mjini, ambaye huyu ni mhusika Omanje. Mhusika Omanje alikuwa ni mwanamume ambaye ni rafiki yake wa nguoni Remi kule mjini. Bahati mzuri walikuwa wanashauriana kila kitu, lakini walikuwa kuna mambo fulani fulani ambayo walikuwa hawaendi sawa kimawazo. Walikuwa katika tagi avo, wana mgogoro kati yao, kati ya wawili hawa. Remi aliona kwamba ili wafanyakazi, vyama vya wafanyakazi viweze kupata haki zao, lazima kuweko na haki ya kugoma, yani strike. Lazima kuwe na right of strike. Lakini Omanje alikuwa anakataa idea hiyo ya kugoma. Aliona kwamba hakuna umuhimu kwa wafanyakazi kugoma. Lakini Remi alikuwa anasisitiza na kusema kwamba Workers Union without right to strike is like a lion without teeth. Anasema kwamba vyama vya wafanyakazi ambavyo havina uwezo au havina haki ya kugoma ni sawasawa na simba asiyekuwa na meno. Msemo upo na nitashibiha pia. Kwa hiyo mwanafunzi, mara nyingine unaweza kuambiwa eleza vipengele vya lugha. Moja ya kipengele cha lugha ni hiki: the Workers Union without right to strike is like a lion without teeth. Kwa mantiki hiyo, kupitia tashibiha hii tunaibuliwa ile mjadala unaohusu dhamira ya strike, yani dhamira ya migomo katika jamii ambayo ni miongoni mwa wafanyakazi. Maisha ya kule yanaendelea, Remi anaendelea na maisha yake kule mjini na anaambatana na mwanamke wa kizungu ambaye huyu ni Jeni. Anapoonana na mwanamke huyu anamwahidi kwamba nitakuoa. Si unajua wanaume wengi leo wanajaribu kuwavuta wanawake kwa ajili ya kuwapa ahadi ya kuwaoa. Kwa hiyo Remi na yeye anamvuta Jeni kwa kumweleza kwamba nitakuoa. Baada ya hapo wanaendelea na maisha yao ya luxury life, maisha ya anasa. Maisha ya anasa. Tunaelezwa kwamba Remi sasa alikuwa kule mjini anakwenda katika vilabu vya usiku tu na Jeni. Turudi kijijini. Huku kijijini mama yake Remi alikuwa na Na hamu ya kutaka kumwona Remi anarejea. Jamii nzima pale kijijini Marua Village waliamini kwamba Remi ni savia wao, yani ni mtu ambaye atawasaidia, kwa sababu familia ya Remi iliona kwamba imepata mtu ambaye ni msomi na kwa hiyo watasaidiwa katika familia. Kwa hiyo mama mara kwa mara alikuwa akiandika barua ili kumtumia mtoto wake, lakini kwa bahati mbaya sana Remi alikuwa hajibu zile barua kabisa kule mjini. Hapa tunapata dhamira ya betrayal kwamba baadhi ya vijana wanapofika mjini wanaanza kuwasaliti wazazi wao even they do not answering their letter. For example, here we see who Remi do not answer even his mother's letter. It is a problem. Na wewe kijana, ikiwa tabia kama hiyo unayo au hujakuwa nayo, tafadhali usije ukawa na tabia kama hiyo, si nzuri hata kumsaliti mama yako katika mtindo kama huo. Kule kijijini pia kulikuwa na pasta, walikuwa wanapendelea sana kumpata Remi ili awe kiongozi wa Kristo, kama tunavyoelezwa katika kitabu hiki kwamba Remi kabla ya kuenda mjini alikuwa good God fear, alikuwa ni mcha Mungu mzuri tu, lakini alipofika kule mjini mambo yote yakabadilika. Huyu Ngugi mara moja anasema kwamba vijana wamekuwa wakibadilika kutegemeana na mazingira. Kwa hiyo mazingira ya mjini yanaweza kumbadilisha mtu, na hata wewe kijana unaweza kubadilika unapoelekea mjini ukaja kuona umegeuka kama Remi. Kwani Remi si lolote, si chochote, anaweza kuwa hata wewe pale ambapo utakuwa na maisha kama ya Remi. Kijijini pia kulikuwa na elders, wao walikuwa wanapenda sana aje huyu Remi kwa sababu anatoka katika kabila lao. Kwa hiyo walikuwa wanajivunia ule ukabila wao. Kwa hiyo na katika kabila lao wakaona kwamba wamepata mtu ambaye yeye binafsi ni msomi. Kwa hiyo hapa tunapata ile idea, dhamira ya tribalism and racialism in the society. Lakini hata hivyo Remi, mamake Remi aliwaomba pastor wamwombee Mungu arudi mtoto wake ili aweze kuisaidia familia, lakini hata hivyo hakurudi. Na pia elders waliambatana wakenda mpaka kule ili kuwapa, walienda kunyunyiza Marua medicine katika mlango ule wa Remi, lakini actually ilikuwa bado haijakuwa. Okay, tunaendelea. Jambo jingine la kuzingatia katika kitabu hiki ni kwamba Remi alipokuwa kule mjini alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya mafuta. Hii kampuni pia ilikuwa inalipa mshahara kidogo, low wage. Kwa hiyo tunapata dhamira hapa ya low wage ambapo wafanyakazi, workers, are paid low wage. That's why sometimes they decided to do strike in different society. An example in Kenya, different workers sessions, they do strike. For example, most of the times the doctors, they strike in order to get what they want. Kwa hiyo hii mfano mzuri ni pale Kenya, wafanyakazi wengi hasa wa afya wamekuwa mara kwa mara wakifanya migomo, na hata walimu tumeshuhudia pale Kenya wamekuwa wakifanya migomo kwa sababu tu ya mishahara midogo na kudai haki zao za msingi. Hiyo kule mjini Remi alikuwa ana mawazo ya kukataa, na mara kwa mara alikuwa anailaumu serikali iache kuchukua land alienation, ardhi ya watu. Hii ni dhamira muhimu sana, land alienation. Mwanafunzi, hii ni dhamira muhimu sana, lazima uizingatie, kwa sababu Ngugi katika vitabu vingi, leo unasoma kitabu hiki The Black Hermit, unakiona amegusia land alienation katika kitabu hiki, kunyang'anya au kuchukua ardhi ya watu, lakini pia katika kitabu kile kilioko kule Form 6, I Will Marry When I Want, nitaolewa nitakapotaka, nacho pia kuna dhamira ya land alienation ambayo ameizungumzia sana. Kwa hiyo dhamira hii pia ni muhimu sana kuizingatia mwanafunzi, kwamba the government leader should stop to take the land of poor people, watu waache kuchukua ardhi. Kwa hiyo Remi alikuwa ana blame hiyo. Tuende kwenye kule mjini tena. Remi alikuwa ndiyo anaishi maisha ya kifahari. Omanje kila mara alikuwa anamwambia kwamba tafadhali rudi nyumbani, rudi nyumbani, watu wanakuhitaji. Bado alikuwa hajakubali. Hata hivyo mwisho anakubali kurudi. Anapomwambia Jeni kwamba ninataka kurudi nyumbani, Jeni anafurahi kuona kwamba ule wakati wa kufunga ndoa tayari umefika, lakini kwa bahati mbaya Remi anamwambia Jeni, mtoto wa kizungu, kwamba according to my custom they will not agree with you, kwamba kwa mujibu wa tamaduni zangu zetu, watu wangu hawatokubaliana na we. Kwa hiyo ni vyema kuanzia sasa tuishiane hapo. Kwa hiyo Jeni anahuzunika na kulia sana na ana blame, anakumwambia kwa nini hukuniambia kabla kuhusu masuala hayo? Why did you tell me early about it? Lakini hata hivyo ndiyo Remi anaamua kumwacha Jeni kule mjini na anaambatana na Omanje wanarudi nyumbani. Hapa vijana, lipo la muhimu la kuzingatia kwamba wanaume wengi wanapotaka mapenzi, vijana wengi they play trick, wanacheza wanajaribu kudanganya, na wanapodanganya wanawake wengi hawako aware, wanajikuta wakiingia ndani moja kwa moja tu. Matokezo yake wanakuta wanajuta kama vile alivyojuta Jeni. Tuende kwenye safari ya kurudi nyumbani Remi kutoka mjini kuelekea shamba ambako ni kijijini alikozaliwa. Wanapofika kijijini kule, wazazi wa Remi, elders, pastor na watu wengine kijijini pale walikuwa wana sherehe kubwa kabisa, kwa sababu wa kuamini kwamba leo anakuja mtu ambaye ni muhimu na tulikuwa tunamhitaji kwa muda mkubwa katika jamii yetu. Cha muhimu hapa ilikuwa sasa ni wakati wa kufanya awareness, wa kueducate the society, wa kufanya unity in order to bring development in the society. Lakini hilo lote alilisahau. Remi alipofika kwenye viwanja ambapo kulikuwa na sherehe, alianza kutoa lawama. Alimlaumu mama yake akamwambia kwamba wewe mama ndiye wewe ambaye ulinisababisha mimi nikakimbia kutoka kijijini nikaenda mjini kwa kutaka kunilazimisha nikurisi kizuka.
Kwa hiyo mama mtu kuanzia hapo alinywea sana yale matarajio ambayo aliyatarajia sio aliyoyategemea kabisa aliyoyapata. Aliwageukia pasta wale mapadri na kuambia, nyinyi mapadri, tafadhali acheni kuwagawa watu kwa kutumia dini. Stop dividing people by using religion. Acheni kuwagawa watu kwa kutumia dini. Hapa kuna dhamira moja ambayo inaonekana, religious faction, makundi ya kidini. Makundi ya kidini kwa mujibu wa Ngugi wa Thiong'o, Ngugi huyo anaona kwamba makundi ya kidini yaliyopo katika jamii yamekuwa yakisababisha migongano kati ya wanajamii. Then akawageukia elders, wazee wa pale mjini ambao walikuwepo katika sherehe ile na kuambia kwamba you pastor, you elders, nyinyi wazee, I didn't come here, I haven't come here, sikuja hapa so as to support tribalism and racialism. Sikuja hapa ili kusapoti, kuunga mkono ukabila na utabaka. Kwa hiyo kupitia kauli hii tunapata dhamira ya tribalism and racialism. Ngugi wa Thiong'o anaona kwamba katika jamii nyingi za Kiafrika suala la ukabila na utabaka limekuwa ni tatizo ambalo limekuwa likiwafanya watu hawana maingiliano mazuri. Matokeo yake jamii haina maendeleo kwa sababu ya suala la ukabila na utabaka katika jamii zetu. Tukienda kwenye Thoni, then baada ya hapo akamgeukia Thoni na kumwambia kwamba mimi sikuja kwa ajili yako, sikuja kwa ajili yako kabisa. Mwanamke ambaye hapo kabla alikuwa anashauriwa ni mama mkwe wake Nyobi kwamba basi tafuta angalau mwanamume wa kuzaa nawe. Hakutaka. Yeye alisema kwamba nipo tayari kumsubiri Remi japokuwa ni siku ngapi amerudi, niko tayari. Aliambiwa basi olewa ni mtu mwingine, akasema hapana. Ana true love. Ana true love, lakini true love hii ilionekana kwamba inagonga mwamba katika viwanja hivi baada ya Remi kumwambia kwamba mimi sikuja kwa wewe, mimi sikuja kwa wewe. Na kwa sababu hakuja kwa yeye, ndiyo hapo alipoamua kukimbia mbio, kaingia msituni. Samahani sana, anaingia msituni, kitu cha kusikitisha. Baadaye watu wanapomfuata wanamuona kwamba tayari amejiua mwenyewe. Hii ni dhamira nyingine, awareness of how to solve the problem, urazini wa namna ya kutambua kutatua matatizo. Ngugi anajaribu kuonesha kwamba wanawake wengi katika jamii za Kiafrika hawajui namna ya kutatua matatizo, kwa sababu kamwe matatizo hayawezi kutatuliwa kwa kujiua wenyewe. Mtu hatatui tatizo kwa kujiua mwenyewe. Kupitia hapa ndio tutajaona katika kitabu cha Three Suitors One Husband, Juliet ye ana utambuzi mkubwa. Baada ya kuona yule anayempenda, anaamua kuchukua pesa ambazo zilikuwepo mikononi mwa baba yake na anaenda kumpa Oko ili aweze kutoa mahari na badala yake anapata fursa ya kumuoa. Kwa hiyo kwenye kitabu hiki Thorny anaonekana ni mwanamke ambaye hajui kutatua matatizo. Na kwa hivyo Omanje kwa sababu alikuwepo pale alimlaumu Remi na anamlaumu kwamba unachotaka kukifanya ndicho kwamba unataka ku bring change in our society, lakini kuna mambo umeyakosea. Kwanza, una haraka mno, una haraka mno, too fast. Unataka mabadiliko kwa haraka, too fast. Na hili ndilo tatizo la vijana wengi. They wanted to bring change in our society, but they are too fast. They want the change to bring change is a dilemma. Mabadiliko jamani, sio kama jinamizi kwamba yanakuja pa pa, hapana. Pili, anamlaumu kwamba ulilazimika wewe uwaelimishe. Hii ni kusema kwamba lazima unapotaka kuleta mabadiliko katika jamii yetu, lazima ueducate people and you have to know that change need time. Two things is very important when we want to bring change in our society. Tunapotaka kupeleka mabadiliko katika jamii yetu, lazima vitu viwili tuvizingatie. Kitu cha kwanza ni nini? Cha kwanza ni educate people, kuwaelimisha watu. Hatuwezi kuleta mabadiliko bila kuwaelimisha watu. Kitu cha pili ni lazima sisi ili kuleta mabadiliko katika jamii yetu tujue kwamba change need time, mabadiliko yanahitaji wakati, kwa sababu kuleta mabadiliko ni mchakato, ni mchakato mzima. Remi alitaka katika jamii kusiwe na makundi, katika jamii kusiwe na tribalism and racialism, katika jamii watu wasiendeleze suala la kurithi vizuka, lakini anashindwa kuleta mabadiliko kwa sababu he is too fast and do not use wise word. Hapa pia tunaona kwamba kitu hiki cha msingi cha wise word kilikosekana wakati Remi anatumia mazungumzo yake pale uwanjani. Tunapozungumzia wise word, tuna maana ya maneno ya hekima. Lazima tutumie maneno ya hekima wakati tunapotaka kuleta mabadiliko katika jamii. Huu ukawa ndio mwisho wa tamthilia ya The Black Hermit. Mambo muhimu, dhamira muhimu zilizomo katika kitabu hiki. Dhamira kuu ni suala la kurithi vizuka. Suala la kurithi vizuka ni muhimu sana. Msanii anaonyesha kwamba suala la kurithi vizuka katika jamii nyingi za Kiafrika limesababisha migogoro miongoni mwa wanafamilia. Anaona kwamba baadhi ya vijana wanakubali na wengine hawakubali. Kwa Kiingereza tunasema kwamba inherit widow cause conflict among the member of society. Some African support it while others do not support it. Hence there is a conflict within the family. Badala yake kunakuwa na migogoro katika familia. For example, in this play, we see Remi is in conflict with his family because he refuses. He does not support inherit widow.
That's why he decided to run away to the town. Hii ni dhamira ya kwanza kabisa na dhamira kuu ambayo imekijenga kitabu hiki. Dhamira nyingine ambayo inajenga kitabu hiki ni swala zima la tribalism and racialism. Msanii anaonyesha kwamba ukabila na utabaka ni tatizo kubwa katika jamii ambalo limekuwa likiwagawa watu na matokezeo yake watu hawana umoja. Watu hawana umoja. Na vijana wa sasa wanakataa kabisa kabisa swala zima la ukabila na utabaka katika jamii. Kwa Kiingereza tunaweza kusema the playwright discussed theme of tribalism and racialism. He showed that it brings classes in our society. Hence the society has no unity, then there's no development in our society. Therefore, like we see here, this play with the Remy blame elders because they support tribalism and racialism. Again, ana dhamira nyingine ni suala zima la strike. Msanii anajadili dhamira ya migomo. Msanii anaona kwamba suala la migomo miongoni mwa wafanyakazi ni muhimu sana ili wafanyakazi kuweza kupata haki zao za msingi. Bila kuwepo kwa haki ya kugoma, wafanyakazi wanaweza kuwa hawana nguvu ya aina yoyote. Kwa mfano, Remi anataka wafanyakazi wawe na haki ya kugoma, kwani bila kufanya hivyo ni sawasawa na simba ambao hawana meno.